Brother Doto, habari vipi?
Salama jamani, salama kabisa.
Pole sana na msiba.
Na nyie poleni, tuko pamoja, tuko pamoja.
Sawa sawa. Tumeona pia wameitikia, wamefika kwenye msiba. Nataka umzungumzie Dida kiufupi tu, umefahamianaje?
Sawa.
Amekuwa ni mtu gani kwako pia?
Kwa sisi mainfluencer kwetu ni mtu muhimu sana.
Ndio.
Alikuwa anatufundisha vitu vingi sana kwenye maisha. Hasa ukiwa na tatizo anakuita kwenye media, anakuweka live. Kwa hiyo vitu vingi tulikuwa tunajifunza kwake.
Ndio.
Ni hilo tu. Kwa sisi Waislamu tunasema kwetu msiba ni ibada. Kwa hiyo hutakiwi kuongea sana. Ina lillahi, ina lillahi la juni.
Okay. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mziki wa taarabu wanamuelezea Dida kwamba ndio mtu ambaye amefanya mziki huu uwe mkubwa sana. Doto Magari, umekuwa muda mrefu pia kwenye hii game, umesikiliza mziki wa taarabu tokea muda mrefu. Ni unaweza kuthibitishaje kwamba Dida ndio ameufanya mziki wa taarabu tuweze kuwasikia wakina Yusufu na wasanii wengine wa taarabu?
Yaani dada ndo alikuwa kama ndo kivutio cha kuwajulisha wasanii wakishakuja kwenye pale tasnia yake ya media.
Okay. Okay.
Na ndo mtu pale anapata heshima. Kama leo alikuwepo kwenye media fulani, kafanya interview fulani, kafanya interview na mtu fulani. Kwa hiyo pale msanii yote akiingia kwenye interview tayari dunia ishamulika, kashaheshimika na kashajulikana bali dunia nzima. Kwa sababu dunia nzima pale inakuangalia, ma YouTube nini channel zote. Kwa hiyo ni hilo
Kitu gani ambacho utakikumbuka sana kwa Dida na hauwezi kukisahau kutoka kwake?
ambacho nitachokikumbuka mimi, nadhani wote mnakifahamu, alivyonikutanisha na mwenzangu, mzazi mwenzangu, na kuniambia Doto, kana huyo mtoto baadaye utanikumbuka, na ndo haya namkumbuka. Na mpaka leo mwanangu ninaye kupitia dada. Kwa hiyo naumia sana, naumia sana, naumia sana.
Pole sana.
Sina la kuongea la zaidi.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana Doto.
Na mtazamaji wa Mbengo TV, tuko msibani kwa Khadija Shaibu almaarufu kama Dida, kutokea Wasafi TV. Tuko na kutokea Wasafi FM, Wasafi TV, tuko na kaka yake, tuko naye hapa msibani.
Kaka yake Salim Zaharani.
Tutazungumza naye vizuri tufahamu kipi hasa kilipelekea umauti wa mtangazaji Dida Shaibu. Habari yako baba?
Habari mzuri tu, asante.
Poleni na msiba.
Pole na nyinyi kwa kutusapoti. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu nyinyi hapa katika msiba wetu. Mimi naitwa Salim Zaharani. Nimepata pigo kubwa sana kwa sababu Hadija sio mtu baki kwangu, ni mdogo wangu. Nilipomaliza shule la saba mwaka 79 nilimlea Hadija na nikamtunza, na baba yake Shaibu ndio alionitoa huko kijijini na kunileta hapa Dar es Salaam na kunitafutia maisha. Kwa nini inaniuma? Dida kwa upande wa mama yangu mzazi wamechangia mama. Kwa hiyo Dida ni mdogo wangu sababu tumekutana kwa babake, babake ni mjomba wangu ambaye ni Shaibu. Mimi ninachoshukuru Mungu kuwa na imani Dida aliishi vizuri na watu, na ndio maana uwepo huu wa watu hapa katika msiba. Ninachoomba tu tupendane, tustiriane, tuheshimiane, kwa sababu haya ni maisha. Haya ni maisha. Leo nimefarijika sana. Dida wakati uko hospitali, timu nzima Wasafi ilikuja kama msafara wa malaika kupelekwa hospitali Muhimbili, na wakawa wanashindana, ingia wewe, ingia wewe, ingia wewe, ingia wewe, mpaka Mwenyezi Mungu kachukua nafsi ya Dida. Kwa hiyo hatuna jinsi, tukubaliane na kila kitu.
Nini hasa kilikuwa kinamsumbua mpaka apelekea umauti?
Tatizo kubwa, Dida alikuwa na matatizo ya vidonda vya tumboni. Vidonda vya tumboni ndio vilimsumbua, ikafikia stage, naweza kusema ukweli kwa Mungu, kwa sababu nilikaa na mama yake mkubwa Dida. Unajua ubize wake ndio ulimfanya asinywe dawa kwa wakati. Kwa vilikwenda inawezekana vilipasuka tumboni na ndio vikamletea umauti kwa kweli.
Bibi daktari anasema ni vidonda vya tumbo.
Madaktari wamesema vidonda vya tumboni, na mimi nilifuatilia in deep, wakaniambia ni vidonda vya tumbo. Yeah.
Kipindi cha uhai wake alikuwa ni mtu wa aina gani kwenu?
Actually Dida kwa familia ikitokea msiba, harusi, kuna tatizo, ni mtu ambaye amehudhuria, kwa sababu ninachojua mimi miaka kama mitano nyuma tulifia na mkubwa wetu wa ukoo ambaye kwa pale Tanga. Nilimkuta na mamake ambaye kwa mamake pia ni marehemu, tukakaa tukayaongea, akatusapoti kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo Dida alikuwa ni mtu wa karibu na sisi familia. Na ndio maana niko hapa kwa uchungu, kwa sababu kuna mambo nakumbuka.
Nini, baba yake alikuwa na upendo sana mama yangu mimi. Kwa hiyo yeye ndio amenifanya mimi mpaka, yeye sio Mungu Shaibu, lakini yeye amenifanya mimi niishi ulimwengu wa Mwenyezi Mungu Shaibu. Sababu alinitoa kijijini na kunileta mjini. Kwa hiyo Dida inaniuma, inaniuma, imeniuma. Imeniuma. Na inazidi kuniuma na sitosahau. Lakini mimi namuombea tu safari yake iwe njema tu huko anakoelekea, apokelewe na wale waliotangulia mbele za haki.
Pengine labda kipindi ambacho yuko hospitali kuna maneno ambayo mliwahi kuzungumza.
Actually mimi nilikuwa na mgonjwa. Unajua malaika mzuri huwa ana sensa, anavuta. Sasa wakati niko pale hospitali Palestina, nikaona yangu, ikabidi huwa na tunaitaga jina la ukoo Shaibu. Wakaja wakasema, kaka vipi, mimi naitwa Salimu. Wakanieleza. Sasa kwa sababu Dida anajua mimi nilimlea na alikuwa na mipira, hivyo niangalia alilia. Na alivyolia neno la mwisho nikamuuliza, akasema kaka, sio kama kuna tatizo mimi sitaki kula na wasumbua, ila mimi naumwa. Mnistamili kwa haya, mimi siwasumbui, mimi naumwa kaka. Okay, mimi ikabidi nije jioni nikapata taarifa kwa kahamishiwa Muhimbili te. Na Muhimbili kulikuwa bize, wana familia tukawa turuhusiwi kuingia.
Alipopelekwa Muhimbili wana familia mlikuwa mruhusiwi.
Kwa sababu alikuwa katika uangalizi muhimu maalum.
Na kipi ambacho utaendelea kukikumbuka enzi za uhai wake?
Kitu cha kwanza nakikumbuka cha Dida kwa sababu alichukua umahiri na ukakamavu na utafutaji kama baba yake ambaye ni mjomba wangu. Yaani alirisi kutoka kwa baba yake. Alafu Dida alikuwa ni mcheshi wa watu, Dida alikuwa ni mkarimu, Dida alikuwa tuseme anyway tuchukulie hivyo sasa.
Ameacha watoto wangapi?
Dida ameacha mtoto mmoja.
Yule yule wa kike.
Ndio najua ameacha mtoto mmoja.
Tuseme asante sana.
Amina sana.
Pengine mipango ya taratibu za mazishi zikoje hapa?
Mipango ya mazishi saa 7 tutakuwa pale Msikiti Al Nuru hapa Upanga. Then tutamuombea katika dua zote za Kiislamu, tutampeleka hapa makaburi ya Kisutu saa 10. Ndio tutafanya mpango wa mazishi pale. Yeah.
Asante sana.
Amina, asante sana.
Kuswali, lakini kuswali na kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu tunajitengenezea akhira yetu ya baadaye. Hapa muda wetu ni mfupi sana, lakini huko ndo tutakwenda kuishi milele.
Sahihi.
Hilo ni funzo kubwa sana, na kwa sisi Waislamu tunasema kifo ni funzo kubwa sana kwetu, na tunajifunza mambo mengi. Basi tu binadamu tunasahau, lakini tusisahau Dida tulikuwa naye juzi, leo hatunaye tena.
Asante sana mama.
Pengine kwa kumalizia, tunakuwaga na taarifa humo akashikasi hapa, lakini Dida kama zimeenda kisirisiri, sijajua labda kama wasanii ambao mnatumia njia gani kuwasiliana katika vipindi vya shida, labda maradhi na nini, ili kuhakikisha mpaka kifo labda ingetokea mnakuwa mmeungana kwa pamoja.
Na kusema kweli mimi nilikuwa sijui, lakini juzi ndo nilijua kama nilikuwa simuoni kwenye kipindi, nikawa najiuliza tu mwenyewe kwenye roho yangu, lakini sinamjua Dida ni mtu wa kusafiri, kwa mwingine anaenda China kuchukua mizigo na nini, sikupata mshtuko mkubwa sana. Lakini nilienda kwa mwanangu ndo akaniambia, mama Dida anaumwa kidogo. Tukakaa tukamwombea dua, tukasema Mwenyezi Mungu atamjalia atapona. Tukaomba dua pale, amina amina. Basi leo kama ya tatu yani jana kama ya tatu, wakati tunazungumza hiyo, na ndio alikuwa anajitayarisha kwenda kwenye tamasha lao. Nikamwambia tutaweza kwenda kumwangalia, akasema tukipata chance kwenda kumwangalia tutakwenda.
Waislamu takbir! Tumsalie Mtume.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.